Panda hapa wa mwisho mwisho, Ustaz Sidiki labda ndio itakuwa wa mwisho. Fadhali Ustaz Sidiki, karibu tumalizie. Naam.
Naam, shukran shekhana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shekhana, jazakallahu khair wa barakallahu fiki kwa mahanjumati mafaida ambayo unatumwagia hapa.
Amin. Amin wa iyyakum.
Allah ajaze khair.
Naam.
Amin sote sote.
Ndiye tumepata kupata fawaida katika swali ambalo la shukurani, la asiyeshukuru binadamu basi amshukuru aliye juu. Naam, jazakallahu khair. Naam, kuna aya ingine pia katika Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anaongelea, anasema kama pia ni katika kutoa na hawa watu, nilikuwa naomba labda utushereheshe, maanake itakuwa kama vile yani zina, naweza kusemaje, sijui niseme zinagongana, maana siwezi kusema zinapingana, la, lakini mimi kwa mimi nazielewa, naelewa jinsi inamaanisha, kwa sababu ni katika tabia nzuri kusema mtu kutoa shukurani. Lakini je, ukija katika hii aya ambayo inayosema kama sisi tunatoa au tunafanya mambo haya, hatuhitaji shukurani zenu, hatuhitaji malipo kwenu, hatuhitaji chochote ila isipokuwa tunaiogopa hiyo siku ambayo yenye mtoto ataota mvi. Naam, nilikuwa naomba utushereheshe kidogo katika hii aya ili tuweze mtu asije labda akasema labda hii inagongana na hii na hii ni hivi, ili manake dini nafikiri inasema ni balance. Kwa hiyo ni kuweka katika balance, labda huyu asije na hii akasema mtu asiyeshukuru anakuwa hana shukurani, labda akakutana na mtu ambaye anayesema kama hapana, mimi nafanya kwa ajili ya hivi na hivi, sihitaji shukurani, labda akamhukumu na yeye kuona labda anajiona sana, kwani wewe ndio nani usihitaji mtu akushukuru na nini. Maneno kama haya yapo na tunakutana nayo sana. Sasa labda ningependa tu labda utuweke wazi katika hii aya ili watu tuweze kupata fawaida. Jazakallahu khair wa barakallahu fik.
Naam, barakallahu fik. Pia swali zuri hilo. Kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema inna nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum. Naam, kidogo. Kauli ya Allah kwenye suratu Al-Insan, inna nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura, sisi tunakupeni chakula hichi kwa sababu ya Allah tabaraka taala, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukurani. Mtu anaweza kutumia hii aya kwa malengo ya swali liloulizwa kwamba wewe unakasirika nini nimekuambia, kama ungenifanyia mwingine angenifanyia, kwa sababu unataka shukurani. Shukurani ya nini? Waja wema walikuwa hawataki shukurani, wewe unataka shukurani ya nini? Mtu anaweza kutumia aya kama hivyo. Kwa hiyo tushareheshe. Allah amelaumu watu wasioshukuru kwenye Qur'ani sana, na umenikumbusha kwa ile swali lako, na hizi dalili kwa sasa niziseme katika ile swali ulizo. Akasema waqalilu min ibadi yashkur, yani anatutoa stress. Wewe ambaye aliyekwambia hivyo huyo mtu eti kama ungenifanyia mimi ungenifanyia mwingine, sihitaji unifanyie, acha kuumia. Allah anasema ndivyo jinsi watu waliumbwa. Watu waliumbwa wenye kushukuru ni wadogo, wanasabilika kwa vidole. Bali Ibilisi alimwahidi Allah, thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin, nitapambana Niwajie watu upande wa mbele, wa nyuma, niwajie watu upande wa kulia, wa kushoto, ili tu asiwe mwenye kushukuru. Tumeona sasa. Kwa hiyo kushukuru ni ibada jalia, bali kwenye majina ya Allah ni mwenye kushukuru. Majina ya Allah, yeye Allah ni mwenye kushukuru. Ukimfanyia ibada ndogo Allah anashukuru. Kwenye Sura An-Nisa Allah tabaraka taala amelihakikisha wazi wazi hilo, wazi wazi, inna Allaha kana ghafuran shakura. Allah tabaraka taala ni mwenye kusamehe na mwenye kushukuru. Na sehemu nyingine katika habari Allah alipokuwa anatuhadithia habari za wanafiki baada ya kuwapiga vipondo vingi sana, mwisho alifika anasema ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum, Allah hatuwafanyieni adhabu yake, Allah hatakuadhibuni kwa sharti mkishukuru na mkaamini. Wa kana Allahu shakiran alima, Allah ni mwenye kushukuru mjuzi. Yaani ukifanya ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum, kana kwamba aya maana yake Allah hatakuadhibu ukifanya dhambi maadamu umeshukuru. Allah hatakuadhibu kwa dhambi umefanya maadamu umeshukuru, umshukuru Allah. Subhanallah. Kwa hiyo shukurani ni ibada. In shakartum la azidannakum, mkishukuru nitakuzidishieni. Kwa hiyo si vyema kutoshukuru. Ama hii aya la nuridu minkum jazaan wala shukura, tutaki malipo kwenu wala shukurani. Hii inaambatana kauli ya Allah nyingine ya Sura Al-Baqara. Allah anasema in tubidu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Mkitoa sadaka mkaidhihirisha sio vibaya, ni neema. Hivi pako malengo fulani. Kuna wakati sadaka kuidhihirisha inakuwa ni bora kuliko kuificha. Kama ile hadithi kwenye Sahih Muslim, Mtume akawahamasisha watu watoe sadaka, wakashindwa kutoa, wakawa wazito. Akaja mmoja na sadaka nyingi sana, wengine wakamuigia wakatoa kwa wingi. Mtume akasema man sana fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyama la yanqusu min ujurihim shay'a. Atakayeonyesha njia nzuri anapata ujira wake na ujira wa mwenye atamfuatilia kwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo ikiwa kama utadhihirisha jambo lizuri kwa sababu watu kuigie malengo mazuri hayo, unapata thawabu inakuwa ni bora kuliko kulificha. Au kwa sababu ya mtu au ni fadhila, unaweza kuwa uko na mke wako kila siku mashtaka, bana, mimi mume wangu aninunuliaje kitu, mume wangu afanye kadha kadha kadha, kamkumbusha bana, hii nimekununulia hii, usikitaka usingeninunulie. Ukafanya hivyo kwa kumkumbusha tu, sio kushukuru. Pia shukurani kwake ni wajibu sha. Anashindwa na wazungu, iwe ni mke iwe ni mume. Wazungu kila kitu thank you, kila kitu wazungu merci, huku kwetu taxomike, kila kitu hivyo. Subhanallah, hata kitu ambacho si chenye kuonekana unaweza kumfungulia tu mlango kumshikia akwambia thank you. Ya subhanallah. Yaani sisi Waislamu tunashindwa, hizi ndio khuluqi zetu za dini. Mimi nakubali kweli kwa nyumbani hizi hatukulelewa, hiyo ni kweli. Kwa nyumbani hatukulelewa, tu tunasamehewa. Kama umemfanyia mtu kitu, ukampikia chakula kizuri ya kushukuru, ukamfanyia kitu kizuri ya kushukuru, tu tunasamehewa nyumbani kwa sababu hatukukulia hayo. Wazungu ndio wamekulia hayo. Lakini ikifikia mtu inafikia hatua na shukurani unamkumbusha anaikataa, hapo alifika mbali. Kwa kifupi, hii aya ilikuwa inazungumzia ule mtu mwenye anataka wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara, mtu mwenye alificha ile sadaka akawapa mafakiri hawakumjua. La nuridu minkum jazaa, huyo ndo hataki kutoka kwenu malipo, Yeye analenga sana kwa Mungu, kwa kuogopa riya, kwa sababu kuna wakati sadaka ya dhahiri inakuwa ni bora kuliko mafichoni, kama tunavyosema. Kama kisi kuna wakati ya mafichoni inakuwa bora kuliko ya dhahiri, kutokana na watu, kutokana na hali. Ndio huyu ambaye anaficha, mimi nikifichua wakajua hii sadaka kama ni mimi, naweza kaingiwa na riya, au naweza nikasumbuliwa nao wakaja kuniomba siku nyingine vitu ambazo sina, vitu ambavyo sina. Akaficha, la nuridu minkum jazaa, nataka malipo kwa Mungu. Ndio huyu. Kuna kisa tutakizungumza inshallah kwa uzuri sana kwenye muhadhara wetu wa utakaokuwa mwezi wa 10 huko Belgique, lakini hapa acha nikizungumze kwa maana kwa kifupi. Jamaa mmoja anaitwa katika masalaf anaitwa Ashhab bin Al-Jubair Al-Madani. Anasema siku moja nimetoka, mtu mmoja akaniita Ashhab, alikuwa ni alim katika ulama wakubwa. Qultu labbaik, akamwambia labbaik. Qala kam adadu iyali, akanambia una familia watu wangapi? Fa akhbartuhu, nikamwambia. Qala inni umirtu an ujriya alayka wa ala iyalika fi kulli shahrin kadha wa kadha ma dumta hayya, nimeamrishwa mimi niwe nakupa rasio wewe na familia yako kila siku kiwango kadhaa kutoka maadamu uko hai. Umirtu mabni majhul, akamwambia umeamrishwa. Qala al-Ashhab faman amaraka, nani alikuamrisha? Qala la ukhbiruka, akamwambia sitakwambia. Qala hadha ma'rufun yushkar, akasema hili ni jambo lizuri, ni lazima uniambie nani amenifanyia ili nimpe shukrani. Sasa ndio muradi wa shukrani, ili nimjue nimpe shukrani. Na ndio maana wakakwambia ulama, sada zaka bora ni wewe kujigawia, usiende kumpa shendo wa kugawia, wewe ndio jigawie. Kwani kwa sababu ule maskini umshuhudie, akushuhudia, akupe shukrani. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, akatoa hadithi ya Mtume, man asda ilaykum ma'rufan fakafi'u fa in lam tajidu fad'u lahu. Mtu akikufanyia uzuri mlipeni. Mimi nataka nijue mnanipaga, ila mimi nikipata nimpe, kama sikupata niwe namuombea dua. Ndio shukrani hiyo. Faqala ar-rajulu inna alladhi asdahu ilayka la yuridu shukrak, lakini aliye anayekupa hataki umshukuru. Qala fakana yatini fi kulli shahrin ma wa'adani bihi, akawa ananijia kila mwezi, yani kama jinsi leo unatumika kila mwezi, kila mwezi unapata mshahara, na yeye ikawa ni hivyo. Yeye ni kutoa tu darasa na kutoa elimu, hela zinamjia juu zinatoka wapi? Inamtosha na familia yake. Falamma mata Khalid ibn Abdullah ibn Umar bin Uthman hafala an-nasu fi tashyi'ihi fakuntu fi man shayya'ahu dhimna jam'in kabir. Akafaka jamaa mmoja anaitwa Khalid bin Abdullah bin Amr bin Uthman katika kabila, katika wajukuu za Uthman, fulani kabila la utajiri. Pakatoka watu wengi sana kwenda kumshinikiza jeneza lake, na mimi nikawa miongoni mwao. Wala'allahu mimman ahabbahu Allah, na hii ni dalili kwamba Allah alimpenda, kwa sababu Allah akimpenda mtu anamwambia Jibril, mimi nampenda fulani, mpende, waamuru viumbe wa mbinguni wampende, kisha anamwekea kabuli duniani watu wanampenda. Hiyo ni hadithi sahihi. Kwa hiyo ukiona mtu anapendwa na watu wengi, hiyo ni dalili kwamba Allah anampenda, hasa kwenye jeneza, watu wakija wengi sana, waaminifu, sio washirikina, sio waovu, kwenye jeneza la mtu ni dalili kwamba Allah anampenda. Kuna zile jeneza kutana mashehe wote wamejitahidi kuhudhuria, hiyo inakuwa ni ishara nzuri kwa kweli. Na ndio maana watu jitahidini sana, muhamasishe, mfanye mbinu, miundo mbinu kwenye jeneza za maiti zenu, mashehe wote au wengi wahudhurie wa mjini. Faudhi'a lahu alqabul fi al-ard, tunasikia hiyo hadithi ya Mtume. Qala Allah sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda, Allah anasema anawekeaga watu mapenzi yake duniani, duniani ndio anaweka mapenzi kwa watu kumpenda. Kisha qala wa bainama ana fi al-jumu, nilipokuwa niko katika zile sarakasi katika zahma ya kumzika, wa idha bisahibi alladhi yatini bima wa'adani yaqulu ya Ashhab qultu labbaik. Akanijia yule jamaa anitiaga ile sio kila mwezi ile huduma, akamwambia e Ashhab, nikamwambia labbaik. Qala aturidu an ta'rifa sahibaka alladhi kana yujri alayka ma atika bihi, unataka umjue yule jamaa alikuwa anakupa yale ambayo anakuletea kila mwezi.
Qultu i wallah, kama wallahi huyu mtu nataka nimjue sana, maana amenisaidia na familia, hata familia nataka imjue. Qala huwa sahibu hadhihi aljanaza fa'ilu alkhair min wara'i hijab Khalid ibn Abdullah. Akaambia huyu ambaye amekufa hapa katika siku ya leo, mwenye kufanya khairi nyuma ya pazia, Khalid ibn Abdullah, hakuna mtu anayemjua. Falisanu hal Ashhab, kana kwamba Ashhab akamwombea dua, Allahumma innahu qad kafana maunata dunya fakfihi maunata al-akhirah. Allah, huyu jamaa alikufa ametutosheleza na maisha ya duniani, basi na kuomba na wewe umtosheleze na maisha ya akhira. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Khalid aliogopa mambo kama hayo, asijulikani, pakawa fitna kwake, akaombwa yenye hana, au pia isimuingie riaa, kujionesha yeye ndio anasaidia familia fulani, yeye ndio anaiendesha, yeye ndio anairuzuku, akaogopa akaficha. Ila Abubakar na yeye aliwahi, Abubakar Siddiq aliwahi alikuwa anahudumia familia nzima inaishi kwa sababu yake. Yani mtu alioa mwanamke akazaa watoto, yeye ndio anakuwa anampa huduma kila siku, Abubakar Siddiq. Naye si mwingine Mistah bin Athar. Na Mistah alikuwa anajua na watu walikuwa wanajua, na alikuwa anatoa shukrani mpaka siku tuhuma za Aisha zimezagana, yeye huu Mistah akazagaza, Abubakar akahapa stop ya kumpa tena. Ikateremka aya inamlaumu Abubakar, wala ya'tali ulul fadli minkum wa sa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Watu wenye fadhila msishindwe kuendelea mnawasaidia wenye wanyonge, wenye kuhitaji, na mwasameheni anapofanya kosa. Kama mwasamehe nyinyi, na nyinyi Allah atakusameheni. Kwa hiyo hizi ni hali zote mbili zinatokamana na wewe hali yako. Kuna wakati hali yako inaomba utangaze, umwambie, useme ili upate ile shukrani. Kutokana na hali nishatoa mifano kwa mimi. Na kuna wakati hali inaomba la nuridu minkum jazaa, ufiche ile hali, kama vile Khalid ibn Abdullah katika vijukuu Uthman wafanya. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukran Sheikhana, wallahu ta'ala alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Acha tukomee hapa. Kuna mtu alikuwa ameuliza swali lakini naona itakuwa si swali, alikuwa anasema hii ndio tunamaliza kabisa Waislamu na nusu sasa tunafunga. Anasema kuna mwanamume ambaye anamkataza mke wake kufanya aache kazi kwa sababu mkewe anarudiaga saa 6 ya usiku, na mke naye anamwambia na mimi sintoacha hii kazi yangu kwa sababu na wewe mwanaume na wewe unarudiaga saa 4 ya usiku. Yaani wote wawili mke na mume wanatumikaga, mke anarudiaga saa 6 ya usiku, mume anarudiaga saa 4 ya usiku. Sasa mume anataka mkataze mke wake kurudia hiyo kazi. Sasa muulizaji anasema ila mwanamke kamjibu mume wake eti kwamba mbona wewe unarudiaga unatoka kazini saa 4 za usiku. Sasa si ndio ile ambayo ulikuwa mnasema shekhe kuhusu usawa wa wanawake, wanataka tuwe sawa na wanaume.
Naam. Naam.
Na mtafute tunamalizia hapo.
Subhanallah. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio mfano khairu mithal. Wewe ni mfano mzuri wa wanawake wanataka wawe sawa na wanaume.
Naam.
Subhanallah. Saa 6 ya usiku na saa 4. Yaani ulinganisha kweli. Yaani hapa sasa sio tena sawa sawa. Bali mwanamke anaonekana ni zaidi ya mwanaume. Mwanamke ashakuwa zaidi kwa sababu mwanaume anarudi saa 4, wewe unarudi saa 6. Yaani wake wewe unakuwa zaidi. Kwa kweli mwanamke alifanya ukorofi sana, amche Mungu, amche Allah. Hapa sio kwetu kwa kweli, kama tulivyoanza kwenye mukaddima, ataulizwa na Allah Tabaraka Taala. Ye kwanza kazi yake kama vile alivyosema Akram, kazi yako wewe mwanamke huruhusiwi kutumika mpaka akupe idhini mume wako. Sasa wewe sio haungoji idhini, bali na kuziwiliana na mume wako unakurudisha. Ittaqillah ya amatallah, muogope Allah ewe kijakazi wa Allah. Wallahi Allah atakuuliza mume wako ana haki kwako, lirijali alayhinna daraja. Tena umefika kutumika usiku, utafika pale nyumbani saa 4, amelala zake saa 5, kalala saa 4 mfano, amelala na nani? Sasa wewe hauko sasa. Alikuoa kwa sababu gani? Uwe unampikia kwanza, haupo asila na upikaji hata. Alikuoa kwa sababu ya ile kazi, ndio ya muhimu, ndio ya kwanza. Ndoa Haki ya kwanza ni haki ya tendo la ndoa, ndio haki ya kwanza. Yangine yanakuja kukazia kazia na kuboresha, lakini haki ya kwanza ni ile ya tendo la ndoa. Ndio maana Mtume akaikazia kuliko haki zote. La'anatha almalaika idha da'a ar-rajulu imra'atahu fi firashihi fa'abat la'anatha almalaikatu hatta tusbih. Mwanaume akimuita mke wake kitandani akakataa kumuitika, analaaniwa mpaka asubuhi, analaaniwa shekhe. Sasa wewe amekuita bana, acha kutumika mpaka saa 6 usiku, mimi nitakuhitaji na nini na nini, unakataa, unalaaniwa. Mpaka wanawake wengine wanatumika usiku, anatumika usiku, mwanaume analala mzungu wa nne peke yake na mto, ameshaoa analala mto. Hii ni mambo ya watu wako bachelor ndio wanalaga wanashika mito, lakini sasa huyu yuko na mke, unamwachia analala na mto usiku mzima. Mzee wa kazi, mimi nimeridhia tu, anacheka tena, nimeridhia, hakuridhia, yamemfika hapa, yamemfika puani, akaridhia, ataki astaki. Wanawake wanapeleka kimbelembele, shekhe, mimi nitafanya yenye nataka, wewe usiku ni hukumu wala kunipangia mimi maisha, mimi nafanya nataka mimi. Haya maneno tushasikia kwa wanawake kwenye masikio, kwenye kesi tofauti tunakata, yanasikitisha. Tutasikia madarasa shekhe, tutasikia mawaidha haya, mawaidha haya ya kila mwezi, kila wiki yanatulea tujue gisi maisha tutakavyoishi maisha yote. Lakini tukienda kinyume na hivi, kwa mwanamke huyo analazimika hiyo kazi aiache, atumike kazi ambayo nyingine nzuri mume wake atamuelekeza. Ah, she, unajua kupata kazi wilaya ni pesa. Anasema Mtume swalla sallam, man taraka shay'an lillahi awadahu khayran minhu, atakayeacha kitu kwa sababu ya Allah. Mimi naacha kwa sababu ya mume wangu, na Allah ameniambia nimtii mume wangu na ni katika haki yake kumtii, na acha kwa sababu ya Allah, Allah nipe nyingine bora kuliko hii, atakupa. Tumalizie na hadithi ya mwisho, idha sallat almar'atu khamsaha wa ata'at zawjaha wa hafidhat farjaha wa samat shahraha qila laha yawma alqiyamati dukhuli aljannata bi ayi babin shi'ti. Mawili tu, manne, mwanamke kifaa manne, mlango utakao utaingia peponi kwao. Ukasali sala tano hazikupitaki, ukasaumu Ramadhani hakupitaki, ukahifadhi utupu wako, awepo mume wako au amesafiri, ukauhifadhi, champita nyuma, ukamtii. Acha kazi ya saa 6 usiku ukaacha, siku ya Kiyama utaambiliwa, ewa mlango gani unachagua? Chagua tu, wote utaupita. Ile milango yote mitukufu ile Abubakar ameomba aingie kwenye yote mingapi ile? Minane, mingapi akanimesahau hata. Ile yote utaingia unataka. Abubakar alimwambia Mtume kuna mwenye ataweza kuingia kwa yote. Mtume akamwambia wewe Abubakar, na wewe mwanamke ukifuata hayo manne utaingia katika ile milango kama Abubakar Siddiq radhiallahu anhu.
Thamania min ayi abwabiha thamania shi't.
Aha, unaona min ai abwabi thamania shita, ile milango minane ya motoni ndio misaba, na hii minane kama jinsi alivyosema Imam al-Qurtubi, je, ni milango minane tu au ni ziada? Alafu anasema kama kauli ziko mbili, na akaonyesha kama kauli ya nguvu ni kwamba milango haiko minane tu, bali iko zaidi ya minane. Akatoa dalili zingine zingine, lakini tuchukue kwanza hii hadithi ya minane utakayo, kama ile hadithi ya mtu akitawaza akasema la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ataingia kwenye milango atakayo minane ya peponi. Kwa hiyo zipo hadithi zimezungumza minane. Kwa hiyo mwanamke ukifuata hivi vitu vinne unaingia mlango utakao katika milango minane ya peponi. Sio jambo lepesi kwa kweli. Wanawake huko Ulaya, mcheni Mungu, msijione kama nyinyi nyinyi na ni mwanadamu sisi, msiwafuatilie wazungu kwa kudanganyana. Ndio maana wazungu maisha yao ya ndoa hayawezekani, wanaoana miaka 2 wanaachana, wakienda sana miaka 10 8 wanaachana. Kwani kwa sababu ya hiyo hiyo haki sawa sawa. Tazameni wale wazungu wa zamani, wale wazungu wa zamani walikuwa ni Wakristo, walikuwa wanamwamini Mungu, wanazikana. Tazameni uzee uzee, uzee uzee unazikana, Sheikh, wallahi wallahi. Tena kazeka ka kiume na kazeka kike wanashikana, wanapeleka. Ukimuuliza kwamba sisi tumependana kuanzia masomoni, kuanzia masomoni Miaka 15 mpaka hivi tuko kwenye themanini, wako kwenye maisha ya ndoa, walikoseana, lakini kwa sababu ile ya kumwamini Mungu wamezikaa. Lakini hivi sasa wazungu si hawana cha Ukristo tena, si hawana cha Uyahudi, hawaamini Mungu kama yupo. Ndio maana maisha ya ndoa hayawezekani kwa sababu upagani. Na sisi Waislamu tunaanza kufuatilia wapagani, si Waislamu wenzetu ambao hawaachanagi wanazikanaga, tumeacha kuwafuatilia. Si wazungu makafiri ambao walikuwa wanaamini Yesu, tuliacha kuwafuatilia. Sisi tutakuwa wageni wa nani? Malengo ya ndoa kwa Waislamu sio kuachana. Kuachana ni dharura, ni jambo limejitokeza, haiwezekani. Lakini malengo ya ndoa ni kudumu na kuzika. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam pia sahaba akamwambia Mtume, mimi nimechumbia, nimepata mchumba. Mtume akamwambia ulimtazama? Akamwambia hapana. Mtume akamwambia nenda ukamtazame ili uone kile kitu kitasababisha mdumu. Mtume hajamwambia eti kitasababisha uoe. Kuoa kila mtu, kila ukimtazama mwanamke tu, kila kitu kitakuita uoe, kwa sababu ni mpya tu. Watu wapendaga vipya. Utamwona tu mwanamke utamshobokea, hujatazama tu vizuri na nini, tayari ushamshobokea. Ulitazama sura yake, umetazama face. Mimi sitazama face. Mimi natazama face pengine bana. Mimi sitazama face. Mpaka mtu mmoja ananiambia mimi bana shekhe, mwanamke akitaka sio na face. Face hata mbuzi kuna face. Mimi cha muhimu ni makalio. Ndio ananiambia. Kama ndugu yangu kweli Sasa makalio ndio ni maana yake mtakuwa mko mnakula mezani, utakuwa unaona makalio. Unaona face. Unaona face. Kwa hiyo nikawa nimwambia hivyo. Kwa kifupi Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, nenda ukamtazame ili uone kitu kitasababisha mdumu, au kwa lugha yetu ya nyumbani mzikane. Mzikane. Hivyo ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuko kwa Kiislamu tujitahidi tusivunje ndoa zetu, tutulie na tusiachane, na pakitokea migogoro tuseme jinsi ya kusuluhisha, tujikosoe kosoe sote. Ndio jinsi dini imetufundisha. Mtume akajigamba akasema, inni la utaliq, ambia Aisha, mimi sitakuwa natoa talaka. Na hata wazee wetu wa nyumbani walikuwa wanajisifu hivyo, wanasema sisi tunajua kuoa, hatujui kutoa talaka. Hii ndo ada irudi huko Ulaya, haipo. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikhana, wallahu ta'ala. Acha tukomee hapa, tuishie hapa. Nikizani sasa Sidiki, mkono huu ndio ule ule wa mwanzo, hakuna swala lingine.
Naam, Sheikh.
Ulikuwa na swali lingine, ulikuwa na comment ya mwisho?
Ndio nilikuwa na comment ya mwisho. Nilikuwa nataka kuongelea tu katika hilo hilo swali la sala la kuhusu shehe ambayo nilikuwa nimesema la mwisho. Je, kwa mimi yani nasemea mimi, it's my own opinion. Kwa mimi nafikiri yani kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema kama kwa sababu yani nataka kuongelea kwa sababu ya shukurani. Kwa mimi, kwa opinion yangu mimi naona kama vile ni vizuri na si kumdiscourage mtu yeyote labda asiwe anasema anatoa shukurani, hapana, la. Hapo nitakuwa niko mbali na hilo. Lakini yani naona kama vile yani mtu ukiwa ukifanya kitu na ukawa yani unahitaji ile shukurani ile, yani inaweza kukufanya wewe mtu asipotoa ile shukurani usimfanyie kitu. Na kwangu mi naona kama vile usipofanya hicho kitu si lazima kweli, unaona. Lakini kwa mimi naona kwa sababu kwa akili yangu ishajijenga kama mimi nikimfanyia mtu kitu ni mimi ndio nafaidi, sio yule mtu. Yani hii ni akiba yangu mimi nakuwa nimejiwekea. Kwa hiyo na ibilisi lazima atakuja, atapita huku, ataenda huku, ataenda, kwa sababu ya kusema kukudiscourage wewe usifanye hayo mambo, kwa sababu ibilisi anajua kama mambo yatakusaidia ni wewe mwenyewe. Sasa sisi watu wengi sisi huwa tunapenda kuangalia, mimi nikimfanyia mtu kitu fulani, ina maana yani ni kama vile Ni kama vile mimi nakuwa kwenye position ya privilege, alafu yule ambaye mimi nayemfanyia ana, na wakati ni bilaks, inatakiwa yani yule ambaye anayefanyiwa ndio awe katika ile position ya privilege ya kujisikia, yani hapana ya kudhalilishwa, yani kwa sababu mimi nakufanyia basi wewe ni kudhalilishe. Na ndio maana nafikiri hata Mwenyezi Mungu akarudi akasema katika Qur'ani aliposema kama na kauli ni sadaka ambayo inayotosha na ni nzuri zaidi kuliko mtu atakapotoa na kufatisha mani wal adha, yani kufatisha masimbulizi. Na hili ili ukiliangalia kwa kina zaidi sidhani tu kama yani inawezekana mtu akawa ametoa maneno. Wapo kweli, sikatai, kuna mtu kweli unaweza akawa umemfanyia kitu akaanza kuambia kama usingenifanyia, lakini mpaka mtu aje pia aanze kusema maneno kama haya, usingenifanyia hivi na hivi na hivi, itakuwa kuna maneno pia, labda we ni mtu ambaye ni mtu mwenye kukumbusha kumbusha sana, na Mwenyezi Mungu amekataa kitu kama cha kumkumbusha nimekufanyia hivi mtu, na unamkumbusha nimekufanyia hivi, nikakufanyia kadha, nikakufanyia kadha. Kwa hiyo ndio maana nafikiri labda utuweke sawa hapa Sheikh, na nafikiri ndio maana Mwenyezi Mungu akawa amesema kauli huenda ikatosha kuwa ni sadaka bora kuliko kutoa alafu ukafatisha masimbulizi. Ni hayo tu Sheikh, na jazakallahu khair wa barakallahu fik.
Kwa kifupi, naweza kusema nifupishe sana, ni kwamba Allah tabaraka wa taala, kwanza ni hadithi ya aya, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja ameandika akawa amerusha hadithi nitakuzungumza.
Naam. Naam.
Ulikuwa ulisema kama ni aya, lakini sio aya, ni hadithi. Nasemaje? Ala kulli hali itarudi katika kuzungumza. Allah anasema alladhina yunfiquna fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu manna wala adha, thumma la yutbi'una ma anfaqu manna wala adha, wale wanatoa jambo lizuri hawalifatishi manna, maneno mabaya na maudhi hawalifatishi, kwa sababu ile manna wal adha inavuta ile sadaka, sawa, inavuta ile sadaka, inaporomoka kabisa. Kwa hiyo qaulu, labda makusudia hii aya, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, kauli nzuri na wema ni bora kuliko sadaka ilishinikizwa na mashimango. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, walkalimatu tayyiba sadaqa, na neno lizuri ni sadaqa, neno lizuri linatosha kuwa sadaqa. Mtume akasema hivyo sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukiingia katika masala hayo ambayo umesema ni kwamba ukimshimanga mtu makosa, na pia kumkumbusha mtu jambo lizuri limfanyia mara nyingi pia haipendezi au watu wapo, ingawa kuna watu wengine, na ndio nadhani muulizaji alikuwa na malengo. Kuna mtu yeye anapinga kama umfanyaji wema, ndio afua anamkumbusha kwa ushahidi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, laqad ra'aytukunna akthar ahli an-nar, nimeoneni wanawake mko wengi motoni. Wanawake wakamwambia Mtume, kwa nini? Mtume akamwambia takfurna, mnakufuru. Wakamuuliza Mtume, nakfuru billah, tunamkufuru Allah? Akamwambia la, takfurna la ashir, mnakufuru ujumba. Akamwambia Mtume kivipi? Akamwambia mmoja wenu akitendewa haki miaka yote, akitendewa vizuri mwaka mzima, akaona siku moja dosari, ile dosari afika navuta yale ya mwaka mzima. Unaona? Sasa ni jambo ambalo linatokea sana na ni kesi ambazo nishashuhudia mimi baina ya wake na waume. Unakutana mke ashukuru, lile jambo ambalo anafanya, au hata ndugu zako washukuru. Unaweza kumpa mtu sasa, niko na zaidi ya hivi, ni bakhili tu anabana. Nishashuhudia sana kwenye kesi nyingi, hasa watu wakiwa Ulaya, watu wa Afrika wajuzi wanapata, Ukiwapa kile kidogo, ambaye huyu jamani mbakhili kweli. Unajua hela zinapataga, mimi mnajua kama anapataga, mnajua ni ngapi? Hawajui. Lakini wanakwambia uko mbakhili, hawashukuru hata kile kidogo. Hao ndio ambao tumekuwa tunakusudia kwenye majibu yetu ya swali. Hao wanalaumika, wanabidi kusema neno mazuri. Ama ikiwa ni mtu anapenda kukumbusha kumbusha, bana nikufanyia hivi, nikufanyia hivi, nikufanyia hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Sasa nataka nifanye nikubebe. Ah, ulifanya nikubebe. Anamwambia. Kwa hiyo hao pia wananyoa wanalaumika. Lakini wenye wanalaumika, wenye tuko tunazungumzia tunakusudia ni wale ambao unakutana kuna wakati mara nyingi inakuwa ni mgogoro tu. Ni mgogoro fulani huko baina ya watu, kisha unamfanyia ile jambo lizuri. Sasa ile jambo lizuri linakuwa linasababisha mgogoro unazidi. Badala ya kwamba ile jambo lizuri ingesababisha mgogoro uishe, lakini inakuwa inazidisha mgogoro. Basi hii ni kitu gani unifanyia? Ni kitu gani unifanyia? Nikitaka hata mimi siweza kufanya. Wengine wanataka nifanyie. Kitu kama hiyo. Sasa ni vibaya, ni vibaya kwa kweli. Hilo wanafanya baadhi ya watu. Shukuru tu, hata kama kitu kidogo kishukuru. Tatizo likiwa mtu anakumbusha kumbusha, wewe ni tatizo kwa yeye. Afanye vizuri. Lakini ikiwa hakukumbusha, ni mambo tu yamepitikana, ukapinga haki, ukapinga neema, kama hizi Mtume alivyosema. Ngoja nifanyaga jambo lolote la kheri nini? Bwana, wewe si kupata na kununulia nguo kweli. Wewe nakufanyia hivi na hivi. Ah, kama sio ndio nini unifanyia. Au hata wengine sio nifanyia hata nyumbani sikuwa nanunulia nguo na baba yangu. Nakwambia hiyo. Au kweli hawaendi vizuri. Na ndio kesi nyingi mimi nazikata, ndio maana nimegusia hilo. Wallahu musta'an.
Naam, shukran Sheikhana, wallahu ta'ala almusta'an. Tunaishia hapa, tunashukuru sana kwa ujio wenu na samahani kwa kukawia sana kwa wale ambao labda watakuwa kwa heshima ya shekhe watakuwa labda wamebakia wanasikiliza darsa, usingizi huko unawapiga huko na kule. Tunatarajia kwamba kesho ni Jumapili, Dimanche au Sunday, labda shughuli sio nyingi, watu wanaweza kulala, lakini msilali sana mkapitiliza au tukapitiliza alfajiri, labda baada alfajiri pako muda wa kulala wa kutosha. Ni hayo tu, acha tukomee hapa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an la yufariqa hadha aljamaa illa bidhanbin maghfur wa amalan mutaqabbalan maghfur. Ya azizun ya ghafur, Allahumma taqabbal minna wa a'inna ala salihati واستعملنا فيما تحب وترضى. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.